Wa jiji la Dodoma na wilaya za Bahi, Chamwino na Kongwa kuwa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia teknolojia.
Eh?
Sio mbali, ni miezi kadhaa tu.
Amakadi sio mbali. Wenzako watapokuwa wanaenda kupiga kura kuwachagua viongozi wanaowataka ambao watakuwa na kadi ya kupiga kura, wewe utabaki ukipiga miayo tu kuambia jamani, mimi sipigi kura. Kwa nini? Sina kadi. Kwani ulinyimwa au uliambiwa ni ili upate kadi lazima uwe na fedha?
Tumepita mtaani kwako, tumekuhamasisha kwamba tarehe 6 nenda kajiandikishe katika mtaa wako.
Zoezi ni bure hili sana. Ndio. Hey.
Nenda kajiandikishe katika kituo kilichopo katika mtaa wako, upatiwe kadi, uitunze, mwakani itakapofika uchaguzi mkuu uitumie.
Ndio. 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 Upige kura.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Joakim Francisco Kilemo. Nilikuwa napenda kuuliza kwamba unaweza ukajikuta kadi ninayo ya kupiga kura, lakini jimbo nimehama. Je, kama jimbo nimehama na kadi ninayo na nimehamia mtaa mwingine, naruhusiwa kwenda na hiyo kadi mtaa ambao nimehamia au nijiandikishe na nipate kadi nyingine?
Safi kabisa, swali zuri hilo.
Asante sana. Hebu mjibu baba.
Kumbuka zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linahusisha pia kuhamisha taarifa kwa wale ambao wamehama kata ama jimbo hata mkoa.
Brother, usiondoke, usiondoke. Au jimbo.
Wewe kama umehama kata moja kwenda kata nyingine, basi cha kufanya chukua kadi yako.
Siku ya tarehe 6 hiyo.
Tarehe 6 ikifika, chukua kadi yako, nenda katika kituo kile kilichopo mtaani kwako unakoishi, mwambie yule bibi harakiti operator kwamba mimi nilijiandikisha huko Bahi nje ya Dodoma, sasa hivi nimehamia hapa mjini Dodoma, jijini Dodoma, nataka mwakani nipige kura nikiwa hapa, naomba taarifa zangu ziweze kuhamishwa.
Hey. Nje ya Dodoma huko. Hey. Yeah. Hapa hapa.
Basi watahamisha taarifa zako, utaanza kusomeka katika mtaa huo wa sasa, na ile kadi yako utairudisha, utapewa kadi nyingine ambayo itakuwezesha kupiga kura mwakani ukiwa katika kituo hicho kilichopo mtaani kwako.
Labda nyongeza kakaangu pale brother, ni kwamba wewe ambaye umehama kata au jimbo, na wewe zoezi linakuhusu. Nenda pale ulipo na kadi yako, madam si unayo? Iwe unayo au imepotea au imeharibika, nenda ukajieleze, jamani, awali 2015 nilijiandikisha nje ya kata yangu au jimbo langu, nataka kupigia kura hapa. Unapatia kadi yako, na kama una kadi unataja majina yako matatu, unapewa kadi itakayokuwezesha wewe kupiga kura hapa hapo ulipo, karibu na nyumbani kwako. Kaka, vipi? Umeelewa? Una jumbe gani sasa kwa vijana wenzako ambao wana hali kama yako na wamejiandikisha nje ya jiji la Dodoma? Karibu.
Asante. Naambia vijana wenzangu wala wasipate shida kama mlivyonieleza, wanaweza wakaenda pale wakachukua kadi yao waliopo, wakaenda jimbo ambalo waliopo, wakajieleza kwa viongozi waliopo kama ulivyoniambia, watapewa kadi nyingine na pia wataruhusiwa tu kupiga kura bila shida yoyote.
Safi kabisa, ujumbe mzuri kabisa kwa vijana wenzangu wa mwaka 2020.
Ya, nashukuru sana brother. Asante, subiri kidogo brother, na kaka yangu hapa anasema yeye anayo kadi yake mpya, ametunza vizuri, haijaharibika wala kufutika.
Kwanza
Brother, nikupongeze sana kwa kuwa na kadi mpaka leo umeitunza, sababu vijana wenzako wengi kadi wanaweka huko kwenye wallet.
huyo anastahili pongezi.
Kwa hiyo kama si keche, kadi ya kupigia kura unapewa bure, lakini kodi yako brother. Kwa hiyo kadi ya kupigia kura sio kutembea nayo. Kadi ya kupigia kura sio fedha. Kadi ya kupigia kura unaweka mpaka siku ya kupigia kura. Kwa brother unayo kabisa. Hebu hongera sana. Na waambie wenzako basi kitu kwamba jamani, tunzeni kadi za kupigia kura. Hamjama kata wala jimbo. Mungu awabariki sana.
Safi kabisa. Yaani kama wanazo hao ndio wanaotakiwa, yani mnaendelea kuzitunza.
Kina mama oye. Waambieni na mama zenu watunze. Sawa?
Ukipata kadi itunze, maana haina matumizi mengine. Kadi hiyo ni kwa ajili ya kupiga kura tu.
Ndio.
Kwa hiyo ukipata kadi hiyo itunze, na wewe ambaye unayo ile ya mwaka 2015 ni nzima, endelea kuitunza.
Kabisa. Itunze. Ndio.
Utaitumia mwakani kwenye uchaguzi mkuu wa kumchagua diwani, mbunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wenzangu, mambo yanakwenda. Kaka kidogo, subiri kidogo pale. Niko na masiara wenzangu hapa.
Safi kabisa.
Vijana wa kisasa ndani ya jiji la Dodoma. Aisee, tumeelewa somo lakini.
Hebu bonga nao hapo.
Hebu tuambie watu kidogo. Hebu waambie sifa, nini sifa za mtu kuandikishwa kuwa mpiga kura sababu umezisoma. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Ali Habibu Isa. Cha kwanza kabisa awe raia wa Tanzania, awe ametimiza umri wa miaka 18 na zaidi. Alafu cha tatu awe hajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria. Hapo tayari zinakuwa zishatimia.
Jamani, makofi mengi kwake.
Makofi kwake.
Na amekamua vilivyo.
Brother amekamua vile vile eh? Brother, tumesema zoezi linaanza tarehe ngapi zoezi?
Tarehe 6.
Hadi tarehe ngapi?
Tarehe 6 hapa mpaka hadi 12.
Safi kabisa.
Brother huko sasa. Tumesema vituo vinafunguliwa saa ngapi brother? Vituo vya kuandikisha wapiga kura vinafunguliwa saa ngapi?
Kuanzia saa 2 mpaka hadi saa 12.
Mpaka saa ngapi? Brother.
Safi kabisa. Alikuwa makini. Si unaona hata mkao wake amekaa vizuri.
Yes sir, brother. Alafu sio mkao wake tu, hata vazi lake limekaa kiuongozi uongozi.
Safi kabisa.
Naomba uambie na wenzako juu ya mambo hayo mazuri uliyopata siku ya leo. Sawa brother? Tunasonga mbele.
Safi kabisa.
Lazima kieleweke hapa katika jiji hili la Dodoma kwamba tarehe 6 ya mwezi huu mpaka tarehe 12 ya mwezi huu wa 12 Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakupatia kadi ya kupigia kura Mtanzania mwenye sifa kwa mujibu wa sheria. Na sifa zenyewe uwe raia wa Tanzania, uwe na umri wa miaka 18 na zaidi, au utatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao. Wewe una sifa za kuwa mpiga kura. Lakini tukasema vitu vitakuwa wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi na vitafungwa saa 12 kamili jioni kwa muda wa siku 7.
Naam, lakini tuzingatie wale ambao wanazo kadi, zoezi hili haliwahusu.
Vitu naam. Hadi sisi tuzitunze.
Lakini pia zoezi hili linahusika kuwaondoa kwenye daftari wale waliopoteza sifa.
Asante kaka. Watanzania wenzangu, kuna jambo la msingi sana lazima tuzungumze.
Hebu wataje hao.
Waliopoteza sifa ni pamoja na ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Lengo ni kuwa na daftari lenye wapiga kura wenye sifa.
Safi.
Kwa hiyo Mtanzania mwenzangu, unapokwenda kujiandikisha, njoo na kadi pia ya mwenzako ambaye ametangulia mbele za haki. Sema jamani, huyu mume wangu, huyu kaka yangu ametangulia mbele za haki, naomba aondolewe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lengo ni mwisho wa siku, usiende kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura, unaona wapiga kura wengi, kumbe wengine marehemu. Unaanza kulalamika, oh, wapiga kura walikuwa wengi, waliopiga kura wachache.
Haitapendeza.
No, tuwe na wapiga kura wenye sifa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tushirikishane, tushirikiane na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa wapiga kura waliopoteza sifa kwa mujibu wa sheria.
Kwa jina anaitwa Filipo Maroda. Hii ni mfanyabiashara wa hapa Independence Square.
Karibu.
Nilikuwa nauliza hili zoezi kama litamkumba mtu ambaye yuko hospitali amelazwa itakuwaje? Imeshaisha.
Asante sana baba, anauliza kama zoezi hili Mtanzania siku ya tarehe 6 atakuwa bado yuko hospitali anapatiwa matibabu. Je, yani ndio zoezi kwa limepita hivyo, atakuwa hana kadi ya kupigia kura tena au inakuwaje?
Aha.
Baba yangu, tumesema kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kuangalia jambo hilo iliweka kipaumbele kwa makundi maalum. Makundi maalum pamoja na wagonjwa, wazee, walemavu, wanawake wajawazito na wale wanaonyonyesha. Ina maana kama unanyonyesha usimwache mtoto wako nyumbani kwamba mama anasema siendi kujiandikisha sababu na mwanangu ananisumbua, aende naye ifika pale apange mstari. Mama mjamzito apange mstari, wazee na wagonjwa wapange mstari. Isipokuwa pale hospitali kama hali yake ni mbaya kabisa, huwezi kumtoa hospitali. Unaweza kumtoa hospitali upate kadi ukapoteza maisha yake. Wakati ana nafasi pia ya wakati ujao kupata kadi ya kupigia kura. Ambaye hana sifa ya kupata kadi hii ni kama wafuatao. Kwanza, ambaye si raia wa Tanzania, hana sifa. Ana umri wa miaka 18 au hata kufikisha umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao, hana sifa huyo.
Hana sifa huyo.
Lakini yule ambaye ana utii wa nchi, yani ana uraia wa nchi nyingine, hana sifa.
Nyingine.
Yule anayehukumiwa zaidi ya kifungo cha miezi 6 gerezani hana sifa. Lakini na wale ambao watakuwa wamehukumiwa adhabu ya kifo hawana sifa ya kuandikishwa kwa wapiga kura.
Sawa.
Lakini pia na wenzetu ambao hawana akili timamu na daktari athibitishe, hao nao hawana sifa ya kuwa wapiga kura au kupata kadi ya kupigia kura. Kwa hiyo baba, bila kujali rangi ya mtu, kabila lake, si chama chake, na anatokea wapi, maadamu ana sifa zile, raia wa Tanzania, ana umri ambao umetajwa kwa mujibu wa sheria, huyo ana haki ya kupata kadi ya kupigia kura.
Umesema huku pwani.
Nashukuru sana mzee wangu. Sasa unawaambia nini wakazi wa jiji la Dodoma? Sasa karibu.
Mimi naona wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 6 hadi 12 wajiandikishe katika daftari la kupiga kura.
Ujumbe mzuri kabisa huo.
Asante. Ujumbe mzuri kabisa kwa niaba ya wazee wote wenye busara kama mzee wangu hapa anasema jamani, wakazi wote wa jiji la
Dodoma tujitokeze tarehe 6.
hapa ni Dodoma jijini hapa.
Jina la kienyeji Idodomia.
Naam, sasa
Idodomia, Idodomia. Tunawashukuru wakazi wa eneo hili la Independence Square.
tunashukuru sana hapa.
Tunasema Mungu awabariki. Tarehe 6 tukutane pale kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura.
Tukutane vituoni tarehe 6.
Yes, saa 2 kamili asubuhi vituo vitakuwa wazi vikusubiri wewe Mtanzania kupewa kadi ya kupigia kura.
Kumbuka hatutaongeza siku.
Siku 7.
Zikiisha siku 7 tumeshahamia katika eneo jingine.
Wewe siku 7 zaidi nitakosa siku 7. Subutu.